Tayari andaa akili yako kupokea kile ambacho Mungu amekusudia tukipate jioni ya leo. Wageni wetu karibu sana. Hii ni Sauti ya Shangwe, tunampenda Mungu na shangwe iwe ndani yenu. Karibuni sana. Naomba nimkaribishe baba. Karibu baba.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Eliya na Elisha ndicho tunachozungumza. Inua mikono mwambie Bwana majeshi, nipe kuelewa na unitengenezee nafasi ambayo nilikuwa sijaipata, pale ambapo nilikuwa sijabeba chochote katika maisha yangu, wiki hii ikawe na chanzo cha kunipa nafasi. I declare and declare that since now my future is bright, my tomorrow is bright, and I can see angels dwelling to us. In the mighty name of Jesus Christ I pray. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni baraka sana kuona tumekutana, lakini ni baraka sana kuona tuna amani kwenye maisha yetu. Tunahitaji kumjua Mungu na tunahitaji kukaa naye, lakini kuna muda tabu, shida na miiba na michongoma ikianza kuzaa, watu wanahitaji matokeo, hawahitaji kukaa na Mungu. Nimejifunza vitu vingi tangu nimeanza kuhudumia watu, na kila asubuhi nazidi kuelewa kwamba anayekwambia anakupenda usiamini kama anakupenda. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama aliyekuambia anamaanisha, offer back ule upenda nao kwambia, rudisha kwake, usimnyime. Nimesimama hapa kusikitika pamoja na kwaya ya Zabron Singers kwa sababu ya mpendwa wao aliyewaacha. Kuna mwimbaji wa Zabron Singers amefariki juzi pale, na sasa wako pale Kahama wanajiandaa na mazishi. Mimi kama mpenzi wa Zabron Singers ambaye walinifariji sana kwenye nyimbo yao inayoitwa Tumeuona Mkono wa Nani? Wa Bwana. Ulimbo ule ni kati ya nyimbo ambazo kwangu mimi ni favorite, na nadhani nitalazimika kuzungumzia hilo jambo wakati fulani. Kwa nitawaomba vijana mdownload zile picha za yule kijana, muangalie na msiba wake na kadhalika. Tutafanya live kwa ajili yake. Na tunamshukuru Mungu tumepata router ya 5G, kwa hiyo tutakuwa tunapata matangazo haraka haraka. Na mimi kama Mungu akijalia nikapata internet ya kutosha isiyo na mbambamba, kila saa nitakuwa live, nitafundisha kila kitu. Kinachotukabili hapa kwetu, tulikuwa tuna internet ambayo ni unlimited, lakini speedless. Haikuwa speed kabisa. Yaani ili upeleke video mpaka mjipange. Lakini tunamshukuru Mungu tulikuwa tunafanya. Na tumshukuru Mungu kwamba amemruhusu yule ndugu apumzike. Amepumzika akiwa mdogo sana. Ni mdogo sana. Lakini tutafanyaje mwenye kutuamulia tukae siku ngapi ameamua? Yaani kuna mambo hatuna mamlaka nayo. Mwenye kututaka tukae ameshataka sasa, na akishataka uende aliko. Niliwaambia hapa mchana kwamba anaweza akakutaka umfuate aliko. Mnakumbuka? Lakini jioni ya leo natamani tushirikiane eneo lingine la baba wa kiroho, thamani yake.
Namna ya kutunza mafuta uliyopata kwa baba wa kiroho. Unaweza ukaandika hapo sehemu tulionayo wachungaji, ni namna ya kuhifadhi mafuta uliyopata kwa nani? Namna ya kulinda heshima aliyokupa baba yako. Jinsi gani ulinde ulichokipata kwa baba yako. Na hiki ndicho kitu cha msingi kwa walokole sana. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, haleluya. Nikiwa shule ya msingi nilijifunza namna ya kulinda nilichojifunza darasani kisiondoke. Na nikaelewa namna nzuri ya kulinda mafundisho aliyonifundisha mwalimu Mzee Elias Byanguli darasa la kwanza mpaka nafika la saba kwa mwalimu wangu wa mwandiko. Mnaojua ninavyoviandika, Mungu amenijalia nina mwandiko mzuri sana. Nikiandika kwa karatasi naandika vizuri sana. Mwalimu aliniambia ukitaka kuyafaulu masomo na ukitaka kufanya vizuri katika masomo na kuenda mbali, rudia rudia ulivyofundishwa darasani. Sauti ya shangwe. Si mnafurahia nikiongea na ninyi? Si mtapokea sana? Sikia. Elias Byanguli akaniambia kama una mawazo mazuri ya kutunza ulichosoma kwangu mwalimu wako, fanya revision. Haleluya. Namna nzuri ya kutunza mafuta aliyokupa Roho Mtakatifu, aliyoruhusu baba yako wa kiroho akupe, aliyoruhusu mwalimu wako akupe, na aliyoruhusu mchungaji wako nabii akupe, ni moja tu: fanya marudio. Haleluya. Mara zote watamuona Kalela anaenda spidi katika huduma, lakini hawataelewa kwa nini, kwa sababu ana marudio. Ukitaka kutajirika sana kwenye eneo la biashara yako, fuatilia mfumo unaoendesha biashara kama ya kwako. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 kina maelezo magumu kidogo, na uniruhusu niyasome na wewe tujifunze pamoja. Kabla sijaendelea, mshike mkono jirani yako, mwambie neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirikiano wa Roho Mtakatifu vikae na wewe uliyekaa hapo, na mwambie visiondoke. Fanya mazoea, neema ikae na wewe. Mwambie tena, neema ikae na wewe, Sema upendo wa Mungu usije ukakuchukia. Alafu mwambie neno gumu, mwambie Roho Mtakatifu ashirikiane na wewe kwa kila unachokifanya. Guse tena, mwambie Mungu akujalie kuhifadhi uliyoyasikia katika retreat hii kwa jina la Yesu, amen. Alafu mwangalie usoni, alafu toa meno hivi. Sijaona watu mmeangaliana, sijaona. Mwangalie tu usoni. Mgeukie tu uliyekaa karibu naye. Wewe mgeukie yule kule, kwani umuoni? Haya, mgeukie alafu mtizame usoni. We tizama uso kwanza. Katibu na huyo mwangaliane, huyo na huyo. Katibu na huyo. Alafu mkishamaliza kuangaliana mfanyie hivi. Haya, twende. Nataka ufanye nione, fanya. Amen. Mtu anafunga mdomo miaka 3, meno hayaonekani. Tumezungumzia a favor of God. Neema ya nani? Ya Mungu. Shike mkono mwambie ikae na wewe, isikupungukie. Wakikutukana, neema ikubebe. Wakikutukana, upendo wa Mungu ukufiche. Na watakapotaka kuacha ushirikiano na wewe, Roho Mtakatifu asikatishe mashirikiano na wewe. Kwa jina la Yesu, amen. Mumeelewa? Namna ya kuhifadhi yale ambayo Roho amekuamini kwayo. Viko vitu tumeaminiwa na watu na viko vitu tumeaminiwa na Mungu. Wachungaji, haleluya. Elisha akuchaguliwa na Eliya afanye kazi naye. Alichaguliwa na Yesu afanye kazi na Eliya. Kabla sijaendelea, muulize mwenzako, ulichaguliwa na nani kufanya kazi na huyo uliye naye? Unaweza ukawa kalubandiko lijibandika tu kajipendekeza. Kuna mazingira ya utumishi mkiwa mnatumika pamoja kwenye huduma, tizama aliyekuleta kwa yule ni nani. Na ndio sababu wachungaji wengi wamepoteza mafuta yao. Wao wamekuja kanisani kwa connection ya mtu aliyekuwa mgonjwa, kwa sababu amepona na wewe unaenda. Siku akipona akahama utahama. Ila kuna watu tumeingia kwenye huduma si kwa sababu babu zetu walikuwa wachungaji, tumeingia kwa sababu Mungu alitutaka tufanye kazi yake. Na ndo sababu hata ikija mazoruba, matusi na magumu, hatutazami mnavyotukana, tunatazama alichotuambia aliyetuleta kazini. Family, hallelujah. Ndo sababu Eliya akiwa na Elisha hamwekei kisabengo kwa sababu anajua akumtafuta yeye, bali alitafutwa na Yesu kumleta kwake. Na ndio maana anamweleza nenda katika jangwa lile, halafu kienda kamtie mafuta Hazael, ukimaliza kamtie mafuta Yehu, na ukimaliza kamtie mafuta Elisha awe nabii badala yako. Kwa lugha nyingine, hakuwa anataka awe mtu wake, ila Mungu alishataka atakayemtumikia Eliya aitwe Elisha. Hapa ndipo lile neno linatimia, alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuzitangaze fadhili za nani? Za Bwana. Kwa maana utumishi unahitaji uelewe. Kuna mazingira ya kutunza mafuta ambayo umepewa na kuaminiwa na Roho Mtakatifu. Paulo anasema kwa kuwa mmeaminiwa na Bwana, Maisha yenu yawe hivi. Waefeso sura ya 4 mstari wa 17. Yesu atukuzwe. Yesu atukuzwe. Yesu atukuzwe. Yesu atukuzwe. Waefeso sura ya 4 mstari wa 17. Haya ni maelekezo ya mtu anayotaka watu wa Bwana wafananeje. Lakini anaeleza, anasema kwa namna hii mtamuhifadhi roho ndani yenu. Amen. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana ya kwamba tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Halafu bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho kwa ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kuna utakatifu wa bandia. Umesikia namna ya kuhifadhi mafuta. Elisha anaeleza, ninyi bandidu, funga domo. Wanamweleza bwana wako anaondoka aliyekupaka mafuta na hata kuwa bwana juu yako. Anasema najua, acha kuniongelesha. Ili utunze mafuta ulionayo, vua utu wa zamani wa kusikia yasiyokuhusu, yasikilize uliopewa na nani. Ninyi kuna namna mlivyojifunza Yesu, msije mkabadilisha. Vueni matabia na matamaa mliokuwa nayo, uongo na umbea, ufisadi, kutoonekana watu wema, hivi achana navyo. Kama mnataka kuyatunza mafuta mlioyapata kwa baba zenu, yaeleweni sana mliofundishwa katika Kristo. Paulo anaeleza, anasema yajueni sana mliojifunza katika Kristo. Kama mlifundishwa mkaelewa kwamba dhambi haifanyiki, acha. Kuna wakati mwingine vueni utu wa kale, yaone mambo ya watu hayana maana kwako. Chenye maana ni kumjua sana Yesu. Paulo anaeleza, anasema ninyi msiwe kama mataifa, kama mmekwisha itwa wachungaji, kuchunguza mambo ya watu haina maana, kuwafitinisha watu kwa watu haina maana, kuchonganisha watu kwa watu haina maana. Kuna vitu ambavyo wachungaji mnavifanya havina maana. Unakutana na mshirika aliyekuwa anasali kanisa la watu, unaanza kumwambia huko hakuna Mungu, hamia huku. Kama Mungu angemtaka awe wa kwako, sangemleta kwako. Mnazidiwa na watu wa Agano la Kale. Wanasema yani mmefika hatua mnachonganishana ninyi kwa ninyi. Unajisikiaje mchungaji anakukabidhi mshirika, alafu nafanya akili huyo mshirika aliyekabidhiwa na mchungaji asisalimiane naye? Hivi ninyi ni wa namna gani? Yaani mchungaji unachatisha mshirika wa mtu, sadaka azilete kwako, asipeleke kwa nani? Nimeona hapa washirika wanachatishwa na ni vile wanangu wa kiroho sijui wakoje. Yaani hawa wamefundishwa tofauti. Wamefundishwa msikilize uliyejifunza kwake.
Unatuma message kwa watoto wa mwenzako, nitumieni 100,000. Kwa nini wasimpe baba yao? Nani aliwafundisha hizi injili? Kuna mtu anawatesekea watu hawa, analala macho anaomba. Kumbuka mtoto wake na huyu alikuja atakiwa kutoa sadaka, nikakwambia sadaka akupe wewe, usinipe mimi. Mimi nitakula ya kwako kuja kwangu, na wewe kula ya yule. Sijui mmenielewa. Mlivyojifunza ni kuchonganishana. Mnawezaje kuchonganishana wanangu? Kama mtu ni wa EAGT, ni EAGT tu. Yaani hata kama ukimlagai, ukamshawishi, ukamdunduliza, bado ni wa EAGT. Mimi nimehubiri EAGT, sijawahi kuchukua hata mmoja. Nimewasaidia, nimewafanyia kila kinachotakiwa. Namna ya kutunza mafuta uliopewa na baba yako. Aka ni kaeneo nyeti kenye siri ngumu. Moja, ili uweze kutunza mafuta ya baba yako lazima uwe msiri. Ukitaka ulivyopokea kwa baba yako vife, kuwa runwanwa. Ukisema runwanwa unanielewa? Kidomodomo. Kila jambo naongea, kila mtu najipendekeza kwake. Na wako wachungaji wengine akikosa hela, kila simu ya mshirika inapigiwa simu. Yani wako washirika wakiwa kanisani, kila aliyekuja anaombwa hela, niachie 1000. Hamtatunza mafuta hivyo. Jifunze kuwa na tunda la Roho linaitwa kiasi. Muwe na tunda la Roho linaloitwa kiasi. Na ni lazima kila mchungaji unayenisikiliza hapa nielewe, kuweni wasili. Kama hamna kiasi, mtapuyanga maneno yanayowaijia ni mengi. Kuweni na muda wa kusikia na mengine. Suleiman anasema usiwe na masikio sana, usije ukamsikia mtumwa wako anakutukana. Wanangu, ngoja niwaeleze namna nzuri ya kutunza mafuta ya baba yako ni kuwa msiri. Mkitaka vitu vyenu mnavyovifanya na Mungu viendelee sana, kuwa acha kuropoka ropoka kwa kila mtu alichokuambia Mungu. Maelezo yote ya Elisha hakuwahi kuwaeleza namna alivyoishi na Eliya, hakuwahi. Wala hakuwahi kueleza alivyowekewa kitambaa kwenye kichwa chake. Lakini ninyi mnaeleza mnavyoabudugi, mlivyoombewa, ulivyoguswa titi, ulivyoguswa nywele. Yani. Sasa kama ulikuwa hutaki kuguswa titi, mbona ukulificha wakati ule? Ulishaguswa tayari mpaka na paja lilishaswanguliwa, ndo natuletea taarifa. Unajua hivi inatushangaza hivi. Yani unajua vitu vingine hivi ni vya ajabu sana. Sauti ya shangwe, haleluya. Mnataka kutunza mafuta ya baba zenu, kuweni wasiri. Unanisikia Kalela? Nimemwona baba tako liko nje, yuko uchi. Utaraniwa kama mtoto wa Nuhu. Tulivyokuwa tumekaa pale kanisani, niliona paja la mama, nililiona paja la mama Bishop, nililiona. Ona, funga mdomo.
Vitu Mungu atakusemesha ni vyako na Mungu, si vyako na watu. Ukiwauliza wana wa nabii waliompokea Elisha anatoka kumaliza kuagana na baba yake, hata kuwaeleza maji yaligawanyikaje, hawakueleza, hata kuwaeleza gari lilivyomchukua. Wao waligesi yawezekana roho imemchukua. Yeye hakuambia ni gari. Wewe yeye alichowaambia msitume mtu kwenda kumtafuta. Wao wakaendelea kutuma. Swala si kwani kujua yote niliyopewa na baba yanakuhusu? Jifunze kuwa wasili kwa mliofanyiwa na baba zenu. Yako yasiyo na utukufu, ukiona yatashusha hadhi ya baba yako, yatamshusha hadhi Yesu Kristo, na yatakuaibisha na wewe kufa nayo. Kama Mungu angekuwa anataka dhambi zote mlizowahi kufanya zijulikane, basi angeweka kachekeche kamacho kila mtu azione, ila amezificha ndani ya mioyo yenu. Wewe unajua vya huyu, yeye anajua vyako. Sasa kama Mungu mwenyewe ameficha ya kwako, wewe unatakaje kujua ya kwake? Yaani baba, nilienda sehemu, yani yule mchungaji askofu ananitongoza, simsemi jina. Hata usiposema jina, ulimwengu wa roho unajua ya kwamba yuko Mungu achunguzaye yaliyoko silini. Hata kama usipotaja jina, Mungu ameshaona ya kwamba hujaficha siri uliyoiona kwa baba yako. Na hapa ndipo walokole mlipoharibia kanisa lenu. Badala ya kutangaza mema, mnatangazaga mabaya. Adui za ulokole na adui za wokovu wanayabebea bango. Kwani mnataka kuniambia wachungaji wote ni wabaya? Au manabii wote wa Dar es Salaam ni wabaya? Sio wabaya wote, wazuri wamo, ila kwa sababu nabii mmoja alifanya kosa likatangazwa, ba tayari na waliolitangaza washirika wake. Kitu ambacho nimekiona hata Sauti ya Shangwe. Na ngoja nikueleze. Na hakuna kitu mbaya kama kutotunza siri. Niseme au niache? Niseme. Yaani katika haya maisha mnayoyaona, utajiri ni siri. Kuinuka kwa huduma ni siri. Umri wa mtu ni siri. Kifo ni siri. Kwenda mbinguni ni siri. Nani anajua ataendaje mbinguni hapo? Ni siri ya Mungu. Kufa kwako, kila kitu mnachokiona duniani huku ni siri. Ukitaka kufanikiwa uwe, watu watakuletea kila kitu. Yaani mtu atakuja kukuambia kila kitu. Chunga sana. Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari ule wa 7. Haleluya. Nadhani hiyo ilitakiwa ihubiriwe Jumapili, lakini kuna vitu nataka kuvitoa hapo niwape jioni ya leo. Soma na mimi. Basi watu 50 wa wale wana manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Jordan. Eliya akalitoa vazi lake la juu akalikunja, akayapiga maji, yakamgawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusoma na mimi. Anasema Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkabili. Walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake, wakamwambia, angalia wako hapa pamoja nasi watumishi wako watu 50 walio hodari, waende twakuomba wamtafute bwana wako, isiwe labda roho ya Bwana imemtoa na kumtupa juu ya mlima mmoja au katika bonde moja. Akasema, msiwatume. Wakamsisitiza hata akaona haya, akasema, haya, watumeni. Basi wakatuma watu 50, nao wakatafuta siku 3 wasimuone. Wakamrudia alipokuwa anakaa Yeriko, anakawia Yeriko. Akawaambia, je, mimi sikuambia msiende? Swali, aliwaeleza Eliya alivyotwaliwa? Aliwaeleza vazi lilivyodondoka? Aliwaeleza alivyolalua mavazi? Kuna vitu hamjavisikia hapo. Nilitamani niviseme kama mungenipa nafasi ya kuvisema. Ngoja niguse kidogo. Hiyo inasema ndipo Elisha akalalua mavazi aliyokuwa amevaa katika sehemu mbili. Usipotatua ulichonacho leo, jipya halitaingia. Ndio pale Paulo anasema uvueni utu wa kale. Nini maana yake? Eliya anatakiwa achane lile vazi la kwanza, ili jipya likija linalotoka kwa Eliya likae sehemu iliyo sahihi. Msipovua utu wa kale. Elisha alikuwa avui vazi na kulichana, alikuwa anavua utu wa kale, wa kwake wa kuchelewa, wa kwake wa kutokuwa na nguvu, wa kwake wa kutoyajua yajayo, ili apokee vazi jipya lililotoka kwa Eliya likae juu ya mwili wake. Akutatua lile vazi bule. Ndio sababu unapoanza safari ya kuabudu Sauti ya Shangwe, achana na TAG yako, achana na KKT yako, achana na utumishi wako, vaa sauti ya shangwe. Usipolalua mavazi yako ya kale, usipoyachanachana mawazo yako mafu ya kuchunguza watumishi, ya kupeleleza huduma za watu, ya kutaka kujua nini kinaendelea, usipoyalalua hautoinuka unakokwenda. Biblia inasema akayalalua mavazi yake, lile vazi lake akalichana vipande viwili, kuonyesha hatofungwa tena kwenye vazi lisilo na nguvu, kwenye vazi lisilo na majibu. Anahitaji ile double portion aliyoahidiwa na baba yake imuingie yeye. Usipoamua kudelete kumbukumbu za zamani, mambo mapya ya Kristo hayaingii kwako. Kama Elisha angebaki na vazi lake, kama pazia la katikati lisingepasuka, kuona wokovu kwa kumwamini Yesu ingekuwa kazi. Na Biblia inasema lile pazia likapasuka katikati sehemu mbili, pote patakatifu pa kwanza na patakatifu pa pili pakafanana. Anaongea mengine, anasema lakini hakuwaeleza kwamba vazi la kwangu nimechana na lililovaa ni la Eliya. Aliwaeleza. Ninyi mnaelezaga ya kwenu kwa lipi? Hatusomi alikoeleza.
Wao wakasema, huyu sasa roho ya Eliya iko juu yake. Ila process iliyoleta roho hakuisema na hawaijui. Ila ninyi wenzangu, ukishaitwa tu ukajua kusoma Biblia, kila mtu atajua kwamba maandiko unayo wapi. Utaanzisha ubishi na walevi, utaanzisha ubishi kwenye bao. Unaobishana nao ni wakongwe kwenye ulimwengu wa giza, wanakutengua sekunde moja. Wewe uliwahi kuona mtu anabisha na kikongwe wa ulimwengu wa giza? Nabii mzee alikuwa sio wa Mungu, alikuwa wa shetani tayari. Kwa sababu Biblia inasema alikuwa ameshaachwa. Kama angekuwa wa Mungu, mnayesemaga yule simba singemla, angehurumia mwenzake kazini. Ukiona mchungaji asiyemwonea mchungaji mwenzake kwamba kwa nini huduma yake inakufa, ni shetani hata kama hajakwambia. Ukiona Kalela unatamani kanisa la mchungaji mwenzako life, yani wewe ni shetani hata usipoelewa. Siku moja nilikuwa natafuta suluhu na mtu aliyenikosea. Natafuta suluhu mwenyewe, nampigia simu alafu ananijibu vibaya. Ndio nikaelewa huyu hajasoma patana na mshtaki wako kabla hajakupeleka kwa kadhi. Hajasoma kwamba ukienda kutoa sadaka madhabahuni na una kinyongo moyoni, usiitoe, iache kwanza, kapatane na mliyekosana, alafu ukimaliza uje utoe sadaka ile. Huwezi kuwa na mafuta ya kutosheleza alafu na kinyongo na mtu. Kuna watu mnasota na huduma kwa sababu mmebeba watu ndani yenu. Ukiona unatamani mke wa fulani afe, na wewe ni mchungaji, na wewe ni mlokole, yani wewe na mauti ni kitu hichi. Utofauti, wewe unapumua, mauti haipumui. Na Biblia inasema kama mnataka kuyahifadhi mafuta haya, cha kwanza muweni wasiri. Kuwa wasiri sana. Kuwa wasiri. Viko vitu ni ngazi ya rohoni, havisemwi. Havi? Yesu anawaambia mlipokuwa hapa, umeona nini? Petro anasema nimemwona Elia na nimemwona Musa. Na wewe ulikuwa unametameta uso, anasema usimwambie, ibaki siri yako. Nikwambie, Petro hakuwahi kusimulia mbele ya Mafarisayo. Hata wanafunzi wenzake walikuwa hawajui. Kuna vitu ni siri yako na Mungu. Zakaria anaandika anasema kila alichokuambia Mungu, hata mke alalaye kwenye kifua chako usimwambie. Anaandika Amos anasema Bwana hatofanya jambo lolote bila kuwafunulia rafiki zake manabii siri yake. Ndio maana biashara zinakufa. Mnatoboa siri mno. Wako watu wanataka niwaambie siri ya Sauti ya Shangwe, halafu nikishawaambia mnanipa nini? Alipotoboa siri wakamnyoa nywele na macho wakayatoboa. Sitawaambia ng'o. Kikaribia kuondoka kwenda mbinguni nitakwambia omba chochote nikupe, lakini sasa niletee ile kitamu ninayoweza kuila, usipoleta sikupi. Wachungaji, kuweni wasiri. Tunza siri basi za huyo muumini. Ndio maana kanisa hili hatuposti vitu vinavyoitwa maombi na maombezi ya hapa. Kuna watu wanaombewa, wanayoyatamka ni aibu, ni siri za madhabahu na waumini wake. Sasa kwa sababu watu mmekengeuka, mmeshakuwa wachawi wa namna fulani, mnatafuta sifa, kila kinachofanyika madhabahuni mnaposti. Siri za hiyo madhabahu mtazitunzaje?
Kwa mama wakianguka vitenge vina wako, wakaka wakianguka matumbo yanabaki wazi, na wenyewe mnaposti na mlivyo wa ajabu. Mnanisikia sauti ya shangwe? Mlivyo wa ajabu. Umeshamaliza kuwaposti, wakati wanaanguka unawaita Jumapili, elezea Yesu alichokutendea. Si nilianguka na alichonitendea. Kwa hiyo unamuita, toa ushuhuda, alikufanyaje Yesu? Yesu, nilikuja hapa nikiwa mgonjwa. Alafu anaweka picha yako wakati unatirimbuka na kuanguka, unaachama. Wanakuweka hapa. Tunzeni siri za madhabahu zenu. Yalinde mafuta kwa kuweka siri mioyoni mwenu. Bwana asifiwe. Namba 2, ili utunze mafuta aliyokupa baba yako, fanya mazoea ya matendo aliyokuwa anayafanya baba yako. Kama baba kila jioni anakujaga ibadani, watu wawepo wasiwepo, wewe na wewe fa. Yoshua sura ya kwanza, Yoshua sura ya kwanza mstari ule wa 7. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari ule wa 7. Rudia rudia ulivyoviona kwa baba yako. Ukitaka utunze mafuta aliyokupa baba yako, rudia fanya practice, rudia rudia. Anasema sura ya kwanza mstari ule wa 7, wewe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Yafanye kwa usahihi aliyokuagiza baba yako. Akikwambia fanya ibada kila siku, fanya morning glory kila siku, watu wawepo wasiwepo, fanya. Mahala kwingine kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 anasema sikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kufanya. Kwa hiyo endelea kufanyia mazoezi. Ukitaka kuyatunza mafuta na ufanikishe njia yako, hakikisha unafanya revision. Na ikibidi soma sana, rudia notes alizofundisha, soma sana zile notes. Shida yenu ninyi walokole ni moja. Tulichoanza kujifunza Jumanne, ukiwauliza mwezi ujao walichojifunza Jumanne hawakumbuki hata kidogo, kwa sababu kanisani hakunaga mtihani. Unajua ninyi watu hamjaelewa kwa nini. Kwa nini niseme? Mnaniruhusu niseme? Mtastahimili? Mtabeba? Kwa katika vitu vitakavyowafanya watu wasiende mbinguni, mafundisho yote mliojifunza tangu unaokoka utafanya mtihani siku ya hukumu. Hamjasikia? Ni hivi, hakuna mchungaji atakayekuuliza Jumapili mlijifunza nini, na hakuna pa kusahihishwa. Utasahihishwa Yesu anapokuja mara ya ngapi? Na ndio maana kanisani hakunaga mtihani. Hawajasikia. Ngoja niseme na upande huu. Sikiliza mama mchungaji. Unaona masomo yote uliyojifunza kwangu tangu tumekutana, unanisikia? Utafanya mtihani siku ya nini? Ndipo Biblia inasema tutapataje kupona sisi tuliozungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii?
Mashahidi ni kina nani? Hayo mafundisho hayo. Ndio maana kanisani hakunaga mtihani. Mtihani mtafanya mbele za nani? Ni juu yako kufanyia mazoezi unachoambiwa. Acha dhambi, unafanya mazoezi la kuacha dhambi. Lima, unafanya zoezi la kulima. Omba, unafanya zoezi. Ili siku unapokutana na mtihani uweze kujibu kama yule mwanasheria. Wangapi mnakumbuka siku anapewa mtihani? Mnakumbuka? Wewe, kuna haya nayowaambia aliwahi kutendeka huko duniani. Mtu yuko mbele za Mungu anamwambia nifanye nini nipate kulisi uzima? Akamwambia wazijua amri? Kijana akasema ndiyo, nimezishika tangu utoto. Akasema waweza kuzisema? Akasema usiibe, usizini, usiseme uongo na kadhalika na kadhalika. Mwanasheria akazitaja kwa sababu alikuwa anazifanyia mazoezi. Yesu akamchunguza. Biblia inasema akampenda. Mliwahi soma hilo neno? Biblia inasema Yesu akampenda. Namna anavyoweza kutoa majibu ya kila alichoelekezwa. Halafu mwisho Yesu akamwambia kuna moja hujalifanya. Sema ni lipi Bwana wangu? Sema nenda uuze mali zako zote ulizonazo wagawie maskini, halafu kisha njoo unifuate. Biblia inasema alipokwenda kurudi, alipokosa kurudi Yesu akasema kuna magumu tajiri kuja mbele za Mungu, ni heri ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kwenda wapi? Ilikuwa ni mtihani. Alikuwa anaufanya mbele za nani? Yote. Sasa kumbuka, kuna aliyewahi kumuuliza hayo maswali tangu Musa mpaka Yesu anakuja? Hakuwepo. Aliulizwa na Yesu. Yesu ni nani? Mungu. Mwenye kufanyaje? Mwenye kuhukumu. Yeye anayebeba hukumu ndiye aliyemuuliza swali lile, ili huyu jamaa ajieleze, mimi nimezishika amri, nimefanya hivi. Mwisho yote mnayofundishwa hapa, yote haya nawaambia ukweli. Na ndio maana ninyi mna akili kidogo. Akili zenu hizi nikiwaambia ukweli hapa mtakuja kushangaa. Acheni kufuatilia wahubiri wengi wengi. Aliyesikia vingi atatakwa. Fuatilia huyu. Wewe wafuatilie wengi. Mfuatilie Kakiziba, mfuatilie Kalela, Kalela ni wa hapa hapa. Fuatilia KKT, fuatilia TAG, yakusanye. Hayo yote yana mlango. Wa TAG wana mlango, wa KKT wana mlango, wa Sauti ya Shangwe wana. Sasa wakati wa hukumu itakubidi wewe ujibu ya TAG kwa sababu uliyasikiliza, ujibu ya KKT kwa sababu uliyasikiliza, na ujibu ya Sauti ya Shangwe kwa sababu uliyasikiliza. Na ndio maana mtu anayesikiliza huku na huku na huku haelewagi. Miruzi mingi humpoteza mbwa. Fuatilia wote wenye walimu wengi wengi kwenye mitandao, ni wajuaji na hawana Mungu ndani yao, kwa sababu hawezi siku ya hukumu. Najua ninyi nikiwaambia ninyi mnanishangaza. Nina mshirika humu kanisani anaitwa Eze, yule kiongozi. Anamsikilizaga mmoja anaitwa Rafaeli yule. Twende. Kuna siku utashindwa kutafsiri ndoto na wewe ni nabii kwa sababu ya yule. Ukiona unachungwa na mtu anayesikia na kuona, msikilize huyo, kwake unachukua kusikia na. Ukiona unamsikiliza mtu asiyesikia na kuona, kwake unachukua upofu ule ule. Kwa nini Biblia inasema kipofu akimuongoza kipofu wanadumbukia? Na Waswahili wanasema ndege wa rangi moja wanaruka. Nimetoboa siri kidogo. Nimeanza kuwasaidia. Fanyia mazoezi ulichoelekezwa na baba yenu. Paulo anawaambia wanafunzi wake, mnifuate mimi kama nilivyomfuata. Akija mtu wa aina nyingine akihubiri injili tofauti na hii tuliyowaambia, awe ni malaika awe nani, kataa. Fuata hii niliyowaambia. Wewe, Paulo alifika kiwango cha kumkataa hata malaika, kwa sababu anajua malaika wa giza wanajigeuza kuwa malaika wa nini? Wa nuru. Kwa hiyo akaacha ameweka limit kwa wanaye. Nawaambia, nawaeleza, akija mtu anahubiri injili tofauti na hii, huyo mumkatae. Mkitaka kuhifadhi mafuta ya baba zenu, fuateni kwa usahihi, yafanyieni marudio mliofundishwa. La sivyo, siku ya Yesu akija, Au mkimfuata mtaulizwa maswali. Unaitwa nani? Meli Hiliba, mtoto wa Kakiziba. Kakiziba alikuwa na imani gani kuhusu mavazi? Mbona umevaa suruali unaonyesha chupi imechora matako? Baba, niliwahi kumsikiliza baba fulani anaitwa Masanja, anasema mavazi sio shida. Kwani baba yako alikuwa anafundishaje? Usivae mavazi yaliyobana mandundu. Sasa una majibu. Unaitwa nani? Naitwa Heleni. Kakiziba alikuwa anasemaje kuhusu nywele? Alikuwa anasema wanawake wajipambe si kwa kusuka nywele na kuvaa manini yale makatani kichwani. Anaitwa manini yale? Marasta ni ishara ya mpinga Kristo. Mbona wewe kichwa chako kina makatani? Mimi niliona nitapendeza. Nenda motoni. Simple. Kiukweli natamani wanawake wa wao wanafunga kilemba kichwani. Basi tu. Ila ukweli natamani wanawake mwe mnafunga vilemba. Najua tutafikia kama mliweza kutoa yale. Hilo nalo fundisho likija mtafikia. Mtakuwa mnasali mmefunika kichwa. Itakuja. Mimi najua tutafika. Si tunakuwa jamani. Hatukui bila nini watumishi? Bila nini? Tutafunga tu kilemba, subiri. Ninga mama, hakuna kanisa lilikuwa linasuka rasta kama hili. Kuna watu wamehama hapa kwa sababu ya rasta. Ila leo hata monitor wa rasta hana rasta, yule pale ana nywele zake. Kiremba, hebu tuone. Amen. Unakuwa na kiremba. Hiki sio kiremba bado. Hii ni mchepuko. Wewe unaitwa mchepuko wa kiremba. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Yani itakuja, yani iko hivyo kwamba mtaulizwa taratibu taratibu. Yani hukumu ya milele si kwamba ni ngumu, ni laini, lakini baba ndio unavyoenda. Biblia inasema walikuja wakaandaa taa wakamaliza wakalala, halafu wengine wakawa nazo, halafu walipokuta wakakuta wakaambia ondokeni, siwajui, nende watupweni katika ziwa, katika giza na kusaga nini meno. Amewapa kadi mwenyewe, leo hawatambui. Jifunze tuliowafundisha mara kwa. Nafika nilipoenda kwa baba nimekuta anasema wanawake acha kusuka rasta, fungeni kiremba kichwani mwako. Biblia inasema haimpasi mwanamke kuabudu akiwa hajafunga kichwa, hajafunika kichwa. Kama hajafunika awe na nywele zake original ndefu. Lakini kama una nywele kaheke, una nywele zimekaa kama nani? Kama meno ya siafu. Funika kichwa. Tutafika hapo napo. Mimi naamini kanisa hili ndio nako kwenda. Hili ni la haki yote. Jambo la pili, ili utunze mafuta ya baba yako. Kama unataka kutunza mafuta ya baba yako. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Hili ndo la muhimu sana. Peleka sadaka ya moyo wako wa kupenda kwake. Na wakati mwingine mpelekee na nguo avae au chakula. Biblia inasema ndipo mzee Isaka alipokaribia kufa akamwambia Esau mwanae, mwanangu, nahitaji nikubariki sana. Nenda kaniletee namna ile ya mawindo nayo windaga nikila nafurahia. Halafu akasema Alipozileta, alipotoka tu mama akatapeli. Akaleta ile ile anayokulaga. Ile ile. Alafu kazee kanasema chakula ni cha Esau na mikono ni ya Esau, lakini sauti ni ya Yakobo. Hapo ndo ile watu wakishakuwa watu wazima katika ulimwengu wa roho wakikosana na Mungu anaweza akakosea kutoa baraka. Mletee baba yako wa kiroho akiwa na nguvu hivi, akubariki akiwa na nguvu. Ukisubiri ruzeeke, anaweza akampa Yakobo akizani ni wewe.
Ndio maana wanawaambiaga kwamba mtumieni mzee yule kwa sasa. Kuna muda utafika atakuwa haoni. Nani wewe umekuja? Nani wewe? Mimi naitwa mtoto wa Rehema. Nani? Iveni. Umekuja. Umekuja mwanangu. Karibia nikuguse. Nakwambia leta watoto wenu kwa baba yako wa kiroho akiwa na nini? Na nguvu. Leta wanao Kalela nikiwa na nguvu niwabariki. Unakuwa unaweza ukawa unakaribia kumbariki mkojo wa uzee, unaujua unakujaga bila breki, umekushika baraka unaisahau, unajishika unataka kwenda kukojoa. Nakwambia hivi, leta watoto wetu wabariki tukiwa na nini? Na nguvu. Hivi hivi bado nikiruka pap, na baraka inayotoka inatoka na nini? Kusanya wote, waambie wewe, si ninyi ni wanangu wa kiroho, na wapeleka kwa baba yangu awabariki akiwa na nguvu. Baraka unatapeliwa eti. Mletee baba waone, wacheze mbele yake, wapirigijuke, moyo wake ufurahi. Akisimama anasema, mwanangu Karera njoo, mbariki mwanao. Mikono yangu Mungu uliyesafiri na mimi miaka mingi, huyu binti mpe mume na umjalie amiliki nyumba nzuri. Wakati akiwa na nini? Ninyi mnaficha vitoto vyenu kabla hatujazeeka. Subiri. Yanakufa haya macho hata kuwaona muone. Na macho ya ajabu yanakufa ya mwilini na ya rohoni. Kwa sababu haya ya mwilini ndio yanatengeneza mfumo wa nje. Wa ndani. Mpe kitu moyo inapenda baba yako. Mama mmoja, hii kitu ya kutunza mafuta ya ajabu sana. Kadada kamoja kanaitwa Maria Magdalena, kalipiga mahesabu akasema huyu jamaa hii miguu haijapigwa marashi muda mrefu. Kakaenda kakafika akakuta ameketi kwenye nyumba ya mtu, hata kukaalika. Kamekuja na kibweta cha nardo, marahamu tamu sana, inanukia kuliko chochote. Kalipofika kalikuwa na nywele ndefu kama za Mary Hiriba. Kakafika pale, akamwambia mheshimiwa, nimekuja. Umekuja eh? Nimeleta zawadi lakini natakiwa nikumasaji miguu mwenyewe. Kweli eh? Yesu akanyosha. Alipotizama moyoni akagundua sio malaya huyu, ni kitu anatamani kifanyike kwangu. Akanyosha miguu Yesu. Yule mama akayamimina mafuta kwenye miguu yake, halafu akayachukua akaibinya ile miguu, akaibinya, akamaliza, akaipangusa na nywele zake. Yesu akasema tendo la huyu mama litahubiriwa dunia yote. Mpaka leo umalaya ukafutika, akabaki na mafuta ya nardo. Kuna vitu huwezi kuvifuta kwa baba yako wa kiroho. Huwezi kuvifuta mpaka ufanye kitu cha ziada mbele yake. Kuna vitu hauwezi kuvifuta. Na kueleza hivi, kuna vitu huwezi futa. Ziko kumbukumbu, akipita na kumbuka ulivyomfanyia. Ukitaka uifute, tafuta kitu. Yesu alikuwa ndiye Mungu aliyemuumba Magdalena, na yeye ndiye aliyekuwa akihesabu matukio ya uzinzi na mapepo aliyokuwa nayo, lakini tendo alilolifanya kwake lilifuta umaraya wote. Leo hatumuiti malaya tena, tunamuita aliyempaka Yesu nini? Mafuta. Gusa jirani yako mwambie unanielewa. Kuna vitu hutovipata. Mafuta ya baba yako ili uyatunze yakae, unahitaji kufanya extra. Beyond the thinking unafanya. Mbona huyu anakuja anampigia magoti babake? Anafanya extra. Yako mambo huwezi kuyapata mpaka umeufurahisha moyo wako. Juzi nilikuwa naeleza kuhusu Msamaria na socks zangu. Si niliwaambia hapa, mkamwambia mpigie makofi. Unaona? Anaufurahisha moyo wako. Anavaa socks mpya kila siku. Usiniambie mbona anamtaja, mbona hamsemi yule mwanamke wa mafuta na nywele. Sina Yesu alitangaza alichofanywa, na mimi ngoja nitangaze socks nilizofanywa. Kuna time unahitaji uelewe kwamba ili uweze kupata vitu vya rohoni uvitunze vikae, baba afe hanunguniki, au amalize utumishi hakununguniki. Alichokiweka kwako kita prevail.
Usione kuna watu wengine wanamtembelea baba yao usiku usiku, baba nimekuja. Nilikuwa namweleza mke wangu juzi, nikamwambia Mungu ambariki yule mtoto. Anasema unaona ameleta mchele, ameleta maziwa. Jamani, mimi nakunywa maziwa sasa hivi. Na ndio maana unaona uso unang'ara sana, ni maziwa. Mungu ambariki sana. Na nawekewa kwenye, ila leo ameniwekea kwenye kigilasi kadogo. Ila siku zote nawekewa kwenye ile likubwa lile. Leo ameniwekea kwenye kikombe kaduchu, nikataka kukataa kunywa kwa sababu niona bwana naanza kuonjeshwa kama maziwa ya nguruwe. Kwa sababu maziwa ya nguruwe ni machache, unawekewa kidogo. Sasa mimi nimezoea kunywa lile glasi lote. Nilikueleza na nikasema hapo. Asubuhi unapitia kikombe kimejaa maziwa. Unajisikiaje? Kwenye maombi halafu msuli wa tumbo umekaa sawa. Unasema ripata, ripata. Unabadilisha msamaria, msamaria. Sio kwamba unamuita yeye kwa sababu unampenda. Niliwaambia juzi ni kwa sababu ya maziwa yamegusa tumbo, vidonda havipo, maumivu hayapo, umegonga maziwa. Wakati mwingine mjue mafuta aliyokupa baba yako ni ya kiajabu, yanalelewa kama mtoto. Wakati mwingine unatakiwa upige simu usiku, baba unaendeleaje? Nataka kwenda Rwanda. Unaambiwa hayo upite hapa, tiketi sio ya kwake. Yaani anaelekea Rwanda, amealikwa haupo, lakini anasema baba mimi nataka kwenda Rwanda. Mwanangu upite hapa nikuone. Baba nakuja. Haji tu kwa sababu anapita. Kuna kitu baba amekifurahia, mtoto amenijulisha. Hicho tu, hicho tu. Akija namwambia nenda, miujiza na matendo makuu ya Bwana wangu Mungu nayemtumikia yaambatane nawe. Full stop. Nakueleza hivi, kwani nauli ya baba yako? Si unaweza pita popote unakotaka, lakini hiyo kitu inamfanya baba amke usiku akupigie simu usiku, unaendeleaje? Ulisema tarehe ngapi? Yuko kwenye kukuombea ili ukienda jina lako, hata anaposema sema mimi naitwa fulani, ni mtoto wa bishop fulani wa kanisa fulani, yule ndo baba yangu ameniandikia barua nije hii hapa, na ninaiandika ya kwenda Rwanda. Akifika mwanangu aseme nilienda kuaga kwa baba na baba amenipa barua kwamba yeye ni baba, hii ni barua imenileta. How do you feel? Unajisikiaje? Unaenda, yani ni askofu na makanisa, lakini baba yako ameandika barua ya kukutambulisha huko. Unafika wanakuuliza, kwani wewe ni mshirika wa kanisani? Unasema hapana, mimi ni mtoto wa pale, baba ndiye anaweza kunitambulisha kwenu, kanisa langu haliwezi kunitambulisha, natambulishwa na nani? Na baba. How do you feel? Na hata wewe ukienda na barua na gamba la barua ya baba yako, unaenda na likiburi, unajua nina mimi Mungu wangu wa huduma yangu na Mungu wa baba yangu, tuko wote. Biblia inasema wakati wamevuka Jordani, Elia pamoja na Elisha, Biblia inasema ndipo akaenda pamoja. Elia akamwambia Elisha, omba chochote nikufanyie kabla sijaondolewa kwako. Anasema nipe double portion. Akasema hilo omba ni gumu, hilo ukiniona utapata. Sasa angalia, wakati wamemaliza kuelezana haya, nitawaeleza usiku. Biblia inasema wakaendelea pamoja njiani wakizungumza, wakizungumza. Hey! Mara ngapi unazungumza na baba yako? Unasikia wewe, mimi ni baba yangu, unazungumzaga naye? Unazungumzaga naye au umekaa kama matutusa madunduli? Biblia hajasema walikaa kimya wanavyoendelea. Ni kweli anaondoka, lakini wanapiga nini? Story. Ni kweli baba yako yuko Mwanza, baba yako yuko Kagera, baba yako yuko Miembe Saba. Pata muda mzungumze, pata muda mzungumze. Unaweza ukawa na watu wengi, lakini kwa sababu baba kila siku anasema mwanangu akue, mwanangu akue, pata muda wa kuzungumza naye. Hii inasema walikuwa wakizungumza. Baba asikie ufahamu wa mwanangu umefikia wapi. Elia hakuzungumza na Elisha kwa sababu anajiuliza nilichomwachia atakiendo vipi. Elia anamuuliza maswali. Sasa kilichomchanganya Elia ni ufahamu wa Elisha. Umewezaje kupaa unatamani kumzidi? Kilichomchanganya anasema wewe mbona sikuelewi?
Yaani nakwambia omba unachokitaka nifanye, alafu unaniambia kitu ambacho siwezi kutoa. Nani kakufunulia hili? Ni yale yale ya Petro na Yesu. Watu mtaani wananihitaji. Akasema nabii, mtumishi yule na kadhalika. Petro akasema hapana, wewe ni Kristo wa Mungu. Akasema damu na nyama havijakufunulia haya. Lazima kuna extra understanding kutoka kwa Baba ndiye amekufunulia. Msimwambie mtu. Hata Elia yalimkuta yale yale. Hakuwa haelewi kama atamwambia. Alijua bila shaka Elisha ataomba nyumba, hata jamaa anasema roho yako lakini sije zaidi ya hiyo. Sema hilo la nyingine ya kwangu sawa ninayo, na hiyo nyingine unayotaka uwezo wa kukupa ya kwangu ninao, na ile sio ya kwangu nayo itaka ya zaidi yao nipe mara, mimi ninayo moja, sasa hiyo nyingine naitoa. Akamwambia uliloliomba ni jambo gumu, lakini kama utafanikiwa kuniliona litakujia. Fanya kitu ambacho Baba ataelewa wewe unaambatana naye, ataelewa wewe uko pamoja naye. Na ndio maana nasema, inasema wakasimama kwenye kingo za Jordan wakiwa pamoja, Elia na Elisha wanaikabili siku ya mwisho. Masaa yamebaki machache. Kama angekuwa Muhimbili ningesema tazama, Elia anakaribia kukata roho, yuko na mwanae, wako pamoja. Kuna wachungaji mnaugua peke yenu, watoto wenu wa kiroho hawaji kuwaona. Lakini ngoja nieleze, naweza niseme ni kama ninaona ndo siku ya mwisho ya kukata roho kwa Elia, lakini mwanae yuko Beneti naye. Kama ingekuwa Tanzania ningewaambia Elia ndo alikuwa yuko ICU, anakaribia kukata. Kwenye ulimwengu wa roho Elia alikufa ili avae kutokuharibika, auache mwili wa zamani, avae mwili mpya. Niliwaambia juzi kwamba alilazimika atoke kwenye mwili ule mzito avae mwili wa kawaida. Nilisema juzi. Kuna watu hawamuelewi kwamba lile badiliko lilikuwa linamuumiza Elia. Kama angekuwa Tanzania ningesema alikuwa ICU, anakaribia kukata roho. Lakini mbali na kwamba anakaribia kukata roho, aliyekuwa naye miaka yote, aliyechinja manabii wa Baali akiwepo, aliyeona mapito aliyopita, yuko karibu naye. Wanakabili Jordan wavuke, yuko naye. Biblia inaeleza upepo umeanza kuvuma, Elia yuko na Elisha, wala hajamuacha. Ghafla lile shimo alilolisema Yesu kwa Lazaro likaingia katikati, likawatenga Elisha na nani? Na ndo sababu mauti si kitu kizuri, kinakutenga wewe na wapendwa wako. Na ndo maana ilipofika pale, Elia anashangaa na Elisha anashangaa, kuambiana goodbye hamna tena. Na ndo maana marehemu wengi hawaagi. Hawezi kuambia ndo naondoka, hawezi. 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 Ni wachache sana waliaga, waliowaambia leo hamtaniona tena, kaeni kwa amani, msigombane njiani. Alafu akajinyosha akaondoka. Wachache sana. Ingekuwa ni Muhimbili, natamani nione ni kina nani ni watoto wanaambatana na baba yao kama Elia na Elisha. Ingekuwa Muhimbili, ingekuwa Muhimbili, ingekuwa Muhimbili. Hebu tizama Elisha, tizama Elia kwenye kitanda cha Elisha. Elia akiwa anaumwa, Elisha amesimama anamwambia, baba, usipate shida, mimi niko hapa. Sehemu yako na maisha yako ulivyoishi, sitakosea hata moja, nitadumisha. Wadogo zangu nitawatunza, kanisa nitalihifadhi, manabii wale wanafunzi nitakuwa nao. Tuliwapita hatujaona mtu wa kuwatunza. Ukiniachia hii roho ulionayo hawatapotea. Ndio maana alikaa naye, na Elia anajisikia furaha kuona mtu waliyekuwa wote anamuaga mara ya mwisho. Ile nasema neno gumu. Inasema alipomaliza kuvuka ng'ambo, roho ya Elia imeshakaa juu yake. Anaporudi alichomwahidi baba yake kinatimia. Anasema wale wana wa manabii wakaja wakamsujudia kifudifudi, akamwambia Bwana, sio tunakusujudia tu, una roho ya yule aliyeondoka na tumekuandalia watu 50 wa kukutumikia. Alivuka akiwa mmoja, sasa Ana 50 kwa sababu alimsikiliza baba yake. Biblia isemi wanamheshimu Elisha kwa sababu ana mafuta. Wanasema manabii, wana wa manabii wanasema, tazama roho ya Eliya iko juu ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna heshima hamtazipata mpaka watu wajue wewe ni wa nani. Tukutane usiku, tutaongea zaidi. Nyosha mikono yako, sema Bwana, naomba usimame chini kwa miguu yako. Baba aliyeniita akupe sehemu ya kile nilichokibeba. Nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako, nyanyua tu mikono juu. Roho Mtakatifu, kwa sababu hawa ni wa kwako na wameniandama kama walivyo, na wengine wamesafiri kutoka mbali, wako hapa, wametoka Mafinga, wengine wametoka Dodoma, na wengine wametoka Miembe Saba hapa, na wengine kwa Mfipa. Baba, wajaze nguvu inayotakika kwao. Kama wako waliozungukwa na nguvu za giza, ninaagiza jina la Yesu Kristo lisambaratishe kila mamlaka juu yao. Roho chafu zilizoko nyuma yenu ziondoke. Roho chafu zilizoko nyuma yenu ziondoke kwa jina la Yesu. Chochote kisichokuwa cha kimungu kiondoke kwenu. Zaidi ya yote, pokeeni mafuta mabichi na neema inayoweza kuwafanya msafiri na mkawe watu wakubwa. Mungu ni mwabuduye kwa haki usiku na mchana. Yeye niliyempa moyo wangu na maisha yangu awe nanyi katika jina la Yesu. Amen. Tukutane usiku sehemu inayofuata, namna ya kutunza mafuta ya baba yako, sehemu ya pili. Tutakuwa na maombi na maombezi tena.